Viongozi hao wawili wamezungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kimaendeleo pamoja na kazi kubwa iliyoko mbele yao katika kuleta maendeleo na ustawi wa wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Dr. Magufuli ametumia fursa hiyo kumpongeza Dr. Ali Mohamed Shein na kumtakia heri katika siku yake muhimu ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 13 Machi 2017. Dr. Shein amezaliwa tarehe kama hiyo mwaka 1948 na hivyo kutimiza umri wa miaka 69. Dr. Shein amesema kuwa ameitumia siku yake hiyo ya kuzaliwa kwa kumtembelea Dr. Magufuli ili waweze kubadilishana mawazo, kwani wana kazi kubwa ya kujenga nchi pamoja na kuwaletea maendeleo endelevu wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutumia fursa hiyo kumshukuru Dr. Magufuli kwa kumtakia heri katika siku yake hiyo muhimu ya kuzaliwa.
Siku ya kuzaliwa ni siku ya furaha, lazima ikumbukwe, lazima ishereheke. Na mimi siku zangu za kuzaliwa husishereheki sana, lakini huwa nafurahi sana, na leo nimefurahi sana pata nafasi ya kumtembelea Mheshimiwa Rais kwa furaha hii, basi tumeshare pamoja furaha. Ni siku ambayo inanikumbusha mengi sana ya udogo, ya ukubwa, ya mwelekeo wetu wa baadaye. Tuna kazi kubwa ya kujenga nchi, kwa hivyo siku kama hizi tunakaa pamoja, tunabadilishana mawazo, tunafurahi.
Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar amerejea Zanzibar akitokea Dodoma ambako alishiriki vikao mbalimbali vya Chama cha Mapinduzi ikiwa ni pamoja na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika jana.